Kwa majina naitwa Anna James Kitundu, nimetokea wilaya Mkalama, mkoa wa Singida. Nimekuja kufanya usaili wa kada ya mwandishi mwendesha ofisi daraja la pili. Toka nifike hapa, nilifika siku ya kwanza tulipokuwa tunaanza mtihani wa vitendo siku ya Jumatatu tarehe 30. Kwa kweli nilipokelewa vizuri, watumishi wa mahali hapa walionyesha ushirikiano mkubwa, na walinionyesha picha kwamba wapo wanawajali watu wenye ulemavu, kwani mimi mwenyewe mmoja wapo ambao walinijali na waliniweka kuwa rafiki, waliniweka kuwa karibu yao zaidi. Nilistahiki kwanza, cha kwanza kuanzia kwenye tangazo tulihamasisha watu wenye ulemavu kuomba kazi, na nilivyoona mahali pale kwamba watu wenye ulemavu wanatakiwa kuomba, na mimi katika kada ambazo zilikuwa zimeorodheshwa mahali pale na kada yangu ikawepo, basi kwa njia mojawapo ya kuiwa mimi kuomba kazi. Cha pili ambacho kilinifanya mimi kuomba kazi, niliwiwa kuomba kazi angalau nikiingia kwenye jopo la serikali nitakuwa fundisho au nitakuwa nimetoa elimu kwa walemavu wenzangu kwamba na sisi tunaweza tukaajiriwa kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinaweza zikatutolea taswira fulani kwa watu wenye ulemavu kwamba sisi nasi tunaweza kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali. Mchakato kwa kweli umekuwa vizuri, hamna upendeleo kusema kwamba huyu yuko hivi yuko hivi, hapana, wamezingatia jinsia na haki za binadamu zote. Kwa kweli mimi napenda kuambia kwamba Sekretarieti ya Ajira ipo kwa ajili ya kuwatetea pia watu wenye ulemavu kuingia kwenye jopo la ajira. Hivyo napenda kuhamasisha watu wenye ulemavu kujitoa au kuwiwa kuomba kazi kwa kada mbalimbali ambazo zinatangazwa au zinatolewa na nani? Na Sekretarieti ya Ajira, kusudi na sisi tuingie kwenye mfumo wa ajira kuepukana na mambo ya mtaani. Kwa kweli kwanza kabisa nimefurahishwa na Sekretarieti ya Ajira. Kwanza kabisa Mungu awabariki. Kwanza nilipofika hapa kila mahali nilipokuwa nahitaji kwenda walikuwa wametoa gari kwa ajili ya kwenda. Na toka nilipomaliza usaili wa awamu ya kwanza, yani usaili wa vitendo, walinipatia usafiri wa kutoka mahali hapa mpaka kwenda kutafuta usafiri wa kwenda mahali nilipopanga. Na siku ya tatu, siku ya Jumatano nilipofanya usaili kwa mahojiano, walinipatia pia usafiri wa kutoka mahali pale nilipofanyia usafiri mpaka lodge nilikopangia. Kwa kweli Mungu awabariki Sekretarieti ya Ajira Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko vizuri, ipo inawajali watu wenye ulemavu na kuwathamini pia.